Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa wajasiriamali wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki uliofanyika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Amesema Tanzania inatambua umuhimu wa mchango wa viwanda kama nyenzo na kipimo cha uchumi itakayoifikisha nchi katika uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Kama tunasema Tanzania ya viwanda, wenzetu wanasema Afrika Mashariki ya viwanda. Sasa ili tuwe na Afrika Mashariki ya viwanda, lazima kuwe kuna mambo ambayo yafanywe na wao kama private sector, lakini na sisi kama serikali. Kwa mkutano huu ni kukaa na kuangalia tumekwendaje au tumefikia wapi kwa mambo ya private sector na tumefikia wapi kwa mambo ya serikali. Lakini kama private sector waongeze nini na kama serikali tufanye nini ili wote tuweze kuwa na Afrika Mashariki ya viwanda. Lakini tuna idadi kubwa ya watu, wengi ni vijana, hawana kazi. Tunaangalia East Africa Industrialization Policy inatengenezaje kazi kwa vijana wetu.
Aidha, makamu huyo wa rais amesema Tanzania inaendelea kuwajibika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kusimamia utekelezaji wa mikataba na maamuzi ya jumuiya hiyo na kuendeleza nia ya soko huru la biashara katika mipaka ya nchi wanachama, na kuelezea namna Tanzania inavyoendelea kujizatiti katika kuimarisha miundombinu rafiki kwa wawekezaji.
Kubwa lililosisitizwa ni kwamba wakati tunaelekea kwenye viwanda, viwanda vyetu lazima vitegemee malighafi zinazozaliwa ndani ya Afrika Mashariki. Sasa hivi tuna viwanda ambavyo vinazalisha, lakini tunaagiza malighafi kutoka nje. Sasa lazima tujitegemee ndani ya East Africa, ndani ya bloki yetu. Tanzania izalishe kwa ajili ya viwanda vya Kenya, Kenya izalishe viwanda vya Uganda, Uganda izalishe kwa hiyo. Kubwa jingine tuliloangalia upande wa kisiasa.
Mkutano huo umefanyika sambamba na maonyesho ya kazi za wajasiriamali hao, ambapo makamu wa rais alitembelea katika mabanda na kujionea shughuli wanazozifanya. Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.